نعم سرى طيف من أغرى فأرقني. نعم سرى.
Assalamu alaikum ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, uhali gani ndugu yangu, umeamkaje za hali za maisha? Bwana ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, ni kualike kufuatilia kipindi chetu rasmi, kipindi hiki ambacho kinafahamika kwa majina ya Sauti ya Jamii. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, sambamba na kipindi chetu cha Sauti ya Jamii, sisi ndugu zenu wana Twari Online TV na wana Sauti ya Jamii, leo tumepata fursa ya kutembelea katika mji wa Kibada huku Kigamboni. Na sababu iliyotufanya tuweze kuja huku bwana, hapa Kibada kuna kituo cha watoto yatima. Kituo hiki kinafahamika kama Al-Hisan. Al-Hisan ni kituo ambacho kinalea watoto yatima ambao hawana mahitaji, lakini pia hawana wale walezi wa kuweza kuwapa mahitaji yao. Basi na wao wameamua kuandaa kituo hiki na kukipa jina cha Hisani kwa ajili ya malezi bora kwa watoto yao. Basi ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, na kualika rasmi katika kipindi hiki cha jamii cha Sauti ya Jamii, na uweze kufuatilia sambamba kabisa na uweze kubaini mengi kupitia kipindi hiki. Langu jina ni Ibrahim Lumbongo, ukipenda ukaniita Jenerali. Nina silabasi yangu mimi bwana, na silabasi yangu inasema hivi: muungwana wake watu, na mimi ni muungwana, basi nina watu wangu, na mimi ni muungwana, wangu ni watu, na katika watu wangu na wewe pia ni mtu wangu ambaye unaniangalia hivi sasa. Ikiwa ni muungwana, basi wako watu na watu wako, miongoni mwa watu wako, na mimi ni mtu wako, mimi ni muungwana, wangu watu, na miongoni mwa watu wangu na wewe mtu wangu. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, sasa mimi napiga hatua kuelekea ndani katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Basi na wewe naomba uweze kunisihi na kunisikiliza, lakini na uweze kuwa sambamba nami mwanzo wa kipindi hiki na uweze kubaini mengi ndani ya kituo chetu cha watoto yatima hapa Kibada, kilichopo Kibada hapa kinachofahamika kwa jina la Hisani. Basi ndugu mtazamaji, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa neno subscribe, na uweze kusubscribe moja kwa moja, uwe sambamba na sisi kila kinachoruka hewani unakuwa unakipata. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, usiondoke, baki hapo hapo, angalia mengi ambayo yanajiri hivi sasa. Mimi naingia ndani kufungua rasmi kipindi chetu cha Sauti ya Jamii, na uweze kutufuatilia kwa mengi zaidi na faida nyingi. Tufuatilie sisi tuweze kubaini mengi katika haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV. Sasa ni kualike rasmi na nikushauri ama nikusihi uweze kufuatilia kipindi chetu cha Sauti ya Jamii. Na hivi sasa kama nilivyokuambia awali, tumekuja kutembelea kituo cha watoto yatima ama kituo cha malezi cha watoto yatima kilichopo maeneo ya Kibada huku Kigamboni, na kituo hiki kinafahamika kama Al-Hisan Orphanage Center. Hivyo hapa pembeni nipo na miongoni mwa washiriki ama wahusika wa kituo hiki cha Al-Hisan cha kulea na kuwapa malezi watoto yatima. Basi japokuwa nipo naye, lakini naomba aweze kwamba kutupa utambulisho wake, na then tutaendelea na mengine kuweza kufahamu nini kimeandaliwa, nini kinafanyika katika kituo hiki cha watoto yatima. Ndugu yangu, mwalimu wangu Al-Ustaz, karibu bwana, wafahamishe wanatwali, wafahamishe wale wanaofuatilia kipindi hiki cha Sauti ya Jamii waweze kufahamu japo kwa ufupi wewe ni nani katika tasnia hii ama katika kituo hiki cha malezi ya watoto yatima, lakini pia waweze kufahamu japo kwa majina yako. Na mwalimu, karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Twaha Abdallah Ali Kambaya.
Naam.
Ni mmoja wa wajumbe katika kituo hiki cha Hisani Orphanage Center. Tupo hapa kwa ajili ya kuwalea watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watoto yatima wote tunao katika kituo hiki.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, tumeweza kumfahamu mwalimu wetu kwa majina yake, lakini pia tumefahamu ule utendaji wake na uhusika wake. Kumbe ni miongoni mwa wajumbe wa kituo hiki cha Al-Hisan kilichopo hapa maeneo ya Kibada ambacho kinafanya majukumu ya malezi ya watoto yatima. Mwalimu, japo kwa ufupi, ningeweza kuomba kufahamu japo historia fupi ya kituo hiki kilipoanzia mpaka hivi leo ambapo sisi Wanatwari Online TV tumepata fursa ya kuja katika kituo hiki. Hivyo japo kwa ufupi nifahamishe mimi mtangazaji wa Twari Online TV, lakini wafahamishe wafuatiliaji wa Twari Online TV kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Jamii. Ni historia fupi ambayo ilipotokea hii Al-Hisan, lakini mpaka ilipofikia hivi sasa.
Historia fupi ya kituo hiki, kituo hiki kilianzishwa mwaka 2005 katika wilaya ya Kinondoni Akiwa na watoto wawili. Baada ya hapo alihamia Gongo la Mboto, wakaongezeka kwa watoto watatu. Akaja akahama akahamia Kipati. Baada ya Kipati akaja akahamia Kibonde Maji. Kutoka Kibonde Maji akahamia Maji Matitu maeneo ya Chasimba, ambapo Chasimba alikaa kufika 2010. Kituo kilipata dhoruba kidogo cha kuunguliwa na moto, hivyo watoto waliotoka kama watoto, lakini vifaa vyao vyote vilikuwa vimeungua na moto. Hivyo baada ya kupata dhoruba hiyo, mbunge ambaye alikuwa Kigamboni ambaye sasa ni marehemu alitoka na kuja kututembelea pale kituoni na kutuhamishia katika kituo kingine cha malezi ambacho kiko Chamazi. Baada ya muda tukapata nyumba ya kupanga, tukarudi katika nyumba ya kupanga maeneo Maji Matitu.
Kabla hatujaenda mbali sana mwalimu, nitaka kufahamu jambo moja.
Naam.
Tangu palipoanza umeniambia ameanza na watoto wawili. Je, wakati ameanza na watoto wawili hao alikuwa anawalea nyumbani kwake mlezi wetu ama alikuwa anawalea kivipi mpaka ni watoto wawili na kuja kukuza kituo hiki? Ilikuwaje mwanzo wake? Alikuwa malezi anawapatia wapi?
Mwanzo wake alikuwa anakodi nyumba vyumba vitatu, alikuwa anakaa nao katika vyumba vitatu kuwaweka watoto hao, lakini katika kipindi akapata nyumba nzima kwa kuwaweka watoto. Mpaka hivi ninavyoongea sasa hivi ana watoto 84.
Walianza wawili wamefikia 80.
84.
Alhamdulillah, mashallah.
Kwa hivyo kama unavyoona tupo katika nyumba za kupanga, na katika harakati za kuhamahama yote ni kutokana na kutokuwa na pesa za kulipia kodi. Kwa maana hiyo mwenyewe anapokuja kodi hana, inabidi atuhamishe, kwa hiyo tunahama na mpaka hapa tulipofikia.
Aha, Umeniambia mwanzo alianzia wapi awali kabisa?
Kinondoni.
Kinondoni. Baada ya Kinondoni akaenda Gongo la Mboto, na yote ilikuwa ni makazi ya kupanga.
Gongo la Mboto. Yote makazi ya kupanga.
Baada ya Gongo la Mboto Kipati.
tukaja Kipati.
Na changamoto zote kutoka Gongo la Mboto mpaka Kipati, pesa, ada ya malipo, kodi.
Yote ni hivyo hivyo. Changamoto ni hizo hizo, mambo ya pesa, Malipo. Naam.
Baada ya Kinondoni,
Baada ya Kinondoni, Gongo la Mboto, Kipati, tukaja Kibonde Maji, tukaja Maji Matitu.
Gongo la Mboto, Kipati, Kibonde Maji, Maji Matitu.
Baada ya Maji Matitu tukahamia Mwasonga. Tukakaa Mwasonga, baadaye tukaja
mpaka mnafika Maji Matitu Chasimba, watoto walikuwa wameongezeka idadi kufikia wangapi?
Mpaka tunafika Chasimba kutoka kipindi hicho walikuwa wako 30.
30.
Naam.
Sawa. Na katika hii Chasimba tangu imeanza, yani wanaongezeka au kuna muda wanapungua kutokana na changamoto za kuwa mama?
Watoto wanazidi kuongezeka, na inapofikia kipindi kwamba mtoto muda wake wa kukaa kituoni umekwisha, basi mtoto yule huwa tunamtayarishia mazingira ya kuweza kwenda kujitegemea. Kuna watoto ambao hapa walikuwa wa kiume kama watatu wanne, walifika muda wa kuto kukaa kuwa tegemezi katika kituo, tukawaandalia mazingira. Sasa hivi wanafatua matofali, kwa tulitafutia mashine za kufatua matofali wakaenda. Wapo wengine ambao wanawake ambao wao ni mafundi cherehani, tuliotafutia cherehani nao wanafanya shughuli za cherehani. Kwa hivyo muda wanavyozidi kwenda, kuna watu ambao wanatoka na wapo wengine wanafanya nini, wanaingia. Kwa hiyo kuna wanapungua na kuongezeka, lakini idadi ya kuongezeka ni nyingi tofauti na ile kupungua.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, sambamba katika kipindi hiki cha Sauti ya Jamii, kama ulivyosikia hapo na ulivyojionea kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika hiki kituo chetu cha kulelea watoto yatima hapa Kibada. Kituo hiki kilianzia huko Kinondoni kikaenda sehemu kadhalika kadhalika mpaka kufikia Maji Matitu, lakini sasa hivi kipo hapa maeneo ya Kibada. Na changamoto kubwa ambayo inasababishwa na kuhamahama huku ni swala la pesa, kwa maana yale malipo ya kulipia lile eneo ambalo linahifadhiwa ama linachukua malezi yote kwa watoto hawa. Basi ndugu tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, sambamba moja kwa moja katika kipindi hiki cha Sauti ya Jamii, ni kusii tu uweze kuchangia kama itakuwa nayo limekugusa, kwa maana shida hizi haziwezi kuisha, na kama unavyoona hawa ni watoto yatima, hakuna aliyependa kuwa hivi, ila imetokea tu kwa mipango yake Allah ameweza kuruzuku heri na kuruzuku kuwa hivi jambo hili mpaka sasa. Miongoni mwa wazee wetu, wazazi wetu wameamua kuasisi kituo hiki cha watoto yatima na kuweza kuendesha mambo ambayo yanaendeshwa kutokana na watoto hawa ambao hawana mahitaji. Basi nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, ikiwa umeguswa moja kwa moja na jambo hili basi utakuta maelezo ya namba hapo chini zinapita, utatupigia na sisi tutaweza kupokea simu yako na tutakupa maelezo zaidi na tutatufahamisha kusudio la kupiga simu hii, kama kuna misaada, kuna nini, basi sisi tunapokea. Bado changamoto ni kubwa sana katika malezi ya watoto yatima, japokuwa tunaendelea kuzipambania kwa mipango yake Allah aweze kuruzuku heri tuweze kufanikisha mipango hii. Basi sasa nirudi tena kwa kiongozi wetu hapa ama mjumbe wetu Tuweze sasa kubaini katika kituo hiki hapa walipo, je, pia ni kuna kodi inalipwa ama ili eneo la mtu binafsi amejitolea tu aweze kuendeshwa biashara hii ama malezi haya ya watoto yatima?
Kiukweli eneo hili ni la mtu binafsi, lakini tumepanga kila mwezi tunalipa shilingi 600,000.
600,000 Kila mwezi.
Naam. Ehe, na hakuna mtu maalum ambaye amejiweka kwa ajili ya kulipia hili pango. Kwa maana hiyo kila mwezi unapofika, kila baada ya miezi mitatu huwa tunalipa. Kwa hiyo huwa tunahangaika watu tofauti tofauti ili kuhakikisha watoto wanapata sehemu ya kwa nini ya kulala. Lakini changamoto kubwa sana ambayo inatukabili sisi, kama tungepata eneo na tukaweza tukajenga makazi ya kudumu ya watoto yatima, tusingekuwa na hadha hii ya kuhamahama kutoka hapa kwenda pale. Tunakuwa tunahangaisha watoto katika elimu, maana unapohama lazima utafute uhamisho wa mtoto, kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Mtoto unakuwa unamyumbisha katika elimu. Kwa hiyo wale wanaotusikiliza, ambaye ameguswa kwa namna moja ama nyingine, au mtu ana eneo lake anaamua kwenda kuwasaidia watoto yatima, basi sisi tunawakaribisha kwa namna moja ama nyingine aweze kutusaidia ili watoto waweze kupata eneo na kujenga nyumba ya kudumu kwa ajili ya watoto yatima.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Jamii, kama unavyoona sasa, Sauti ya Jamii imeweza kujitafsiri yenyewe kabisa na kujielezea. Sauti ya Jamii inagusa mambo yote ambayo yanahusika katika jamii yetu, na ukiangalia hili la watoto yatima ama malezi ya watoto yatima limegusa jamii. Sasa basi, angalia mahitaji haya, ikiwa wewe ni jamii mojawapo katika jamii zetu, basi najua litakugusa jambo hili. Kwa hakika haya mambo ya uyatima hakuna anayepanga wala anayependa, ila Allah mwenyewe ndo anaruzuku jambo likukufika. Huwezi jua wewe sasa hivi hapo upo katika umri gani na ulivyo, huwezi jua kesho utakuja vipi. Aidha inawezekana wewe ukaondoka hapa ulimwenguni ukamwacha mwanao akiwa ni yatima, hakuna kumlea, atakuwa ni nani? Basi vile vile mwanao naye ataungana moja kwa moja na jamii hii ya watoto yatima. Basi ikiwa kama ndugu yetu, tunakuomba uchangie kile ambacho upo nacho kwa idhini yake Allah, naamini tutafanikisha ile ambalo tumepanga kulifanikisha. Lakini sambamba kabisa, ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, ni kusihi tu kama huja subscribe channel yetu, basi gusa alama ya kengele ambayo inapita hapo chini iliyoambatana na maandishi mekundu. Ukigusa tu alama hiyo, utakuwa moja kwa moja umejiunga na sisi na utakuwa unafikiwa na kila taarifa yetu ambayo tunakuwa tunakuletea, ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, katika vipindi vyetu mbalimbali ikiwemo kipindi hiki cha Sauti ya Jamii. Bwana ndugu mjumbe, niweze kuuliza swali moja hapa katika masuala ambayo tumezungumza hili swala la elimu, kwa maana nataka nifahamu kituo hiki cha watoto yatima Al-Ihsan kina elimu, kina masuala ya elimu ambayo yanajitegemea, au kwa maana kuna shule binafsi ambayo ya kwenu wenyewe, au swala la elimu ili ukiangalia hili elimu ya ulimwenguni hapa duniani na elimu ya kesho akhera ambayo tumeamrishwa sisi Waislamu kuisoma elimu hiyo, utaratibu wa kuwapa elimu vijana upoje?
Kwanza nishukuru sana kwa swali lako zuri. Katika kituo chetu hiki wapo wanafunzi wa sekta tofauti tofauti. Tukianza na elimu ya dunia, wapo wanafunzi wa nasar, wapo wanafunzi wa shule ya msingi na wapo wa sekondari, na wote hawa wanahitaji ada, Wote hawa wanahitaji uniform unaona, wanahitaji viatu pamoja madaftari.
Ndio. kabisa,
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanatukabili katika kuwapa elimu watoto wetu hawa. Hivyo moja kwa moja ni waombe wahisani waweze kutusaidia watoto wetu waweze kupata mahitaji yao ya shule. Lakini katika elimu ya akhera wapo walimu hapa ambao wanafundisha tu masuala ya dini, na wapo watu wadogo wakisimama hapa kusoma dua utafurahia na hata machozi yanaweza yakakutoka kwa jinsi mtoto mdogo amehifadhi vitu anavitoa kweli kitakuingia. Kwa hiyo moja kwa moja unajua sasa hapa kuna imani imejengeka.
Imejengeka.
Kwa hiyo elimu zote mbili tunazitoa.
Naam, kwa maana elimu hii ya shule wanaenda shule zingine ila ya dini inapatikana Sasa mwalimu, nilikuwa naomba kufahamu jambo moja katika swala hili la malezi ya watoto yatima kwamba ni watoto tu wa Kiislamu peke yake ama hata ndugu zetu ama dini nyingine pia wanaruhusiwa?
Shule zingine nje, wanasomea hapa ndani. Yeah. Ndio. Dini zingine wapo hapa wanaruhusiwa, hatubagui dini sisi kulelewa hapa.
Na katika huu usomeshaji hapa ndani sasa, mfano huu usomeshaji wa dini, je, hawa dini nyingine pia wana nafasi ya kusoma dini yao au inakuwaje?
Nafasi ipo na kuna watu huwa wanakuja hapa kuwafundisha, lakini katika watoto hao hao ambao wanafundishwa elimu ya kwao, lakini wanaona hapana, mimi nataka nisome hii, wanatamani na kuvutiwa.
Yani wanatamani
Kwa hiyo kitu kama hicho mzazi au wale, kuna kwa sababu kuna wengine Wana mazingira magumu, wanakuwa wanakaa labda bibi au babu, lakini huwa tunawaeleza bwana, mtoto wenu anatamani moja mbili tatu. Basi yule babu basi, mimi sina pingamizi, kama akaamua mwenyewe mwacheni asome. Kwa hiyo sisi hatumlazimishi mtu aingie kwenye dini yetu au afanye nini. Mtu Jumapili ikifika tunaruhusu enda kwenye ibada ambapo kutakuwa na utaratibu wa mtu kuwapeleka.
Ndio.
Lakini kama ataamua kuja huku hatumkatazi.
Kwamba Al-Hisani ni ya wote, Jamii nzima.
Ya wote. Naam.
Hakuna kusema bwana tunabagua nani aje hapa, Kwamba Al-Hisani ya wote, mwenye kulizia na haje.
Hakuna. Hatubagui. Sawa sawa.
Basi ndugu mjumbe wa Al-Hisani, niombe tu kwa kumalizia, labda una kipi cha kuambia watu ambao wanatufuatilia hivi sasa katika chaneli yetu ya Twari Online TV?
Kubwa ninalosema mimi ni waombe wahisani wote, wanajamii nzima ambao wanaangalia sasa hivi Twari TV, kuangalia kwa jicho la huruma watoto yatima, kwani watoto hawa wanahitaji malezi kama watoto wengine waliokuwa na wazazi wao kwa majumbani. Watoto hawa hawakupenda wao kuwa hivi, bali ni kadari zake Allah mwenyewe ndio amechagua kuwa hivi. Kwa hiyo nawaomba kwa yeyote ambaye ameguswa kwa namna moja ama nyingine, basi aje katika kituo hiki na kutoa msaada wake na yeyote ile, iwe ya chakula, iwe mablangeti, iwe chakula, iwe vinywaji, iwe mahitaji ya shule, sisi tutapokea kwa mikono yote na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu inshallah.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, kama ulivyopata kuona na kusikia yaliyozungumzwa na ambayo yamefanyika muda huu bwana, kipindi kimekuja live moja kwa moja kwako wewe mtazamaji, na umesikia mengi kuhusu hii jamii yetu ama hiki kituo chetu cha malezi ya watoto yatima. Basi ni kusii tu uweze kuyafanyia kazi ambayo sisi tumeleta kwako kama maombi. Ya hakika tunahitaji msaada mambo mengi, mfano kama hivyo mambo ya watoto kuwasomesha, gharama za shule, gharama za mavazi, malazi, chakula, vitu vingi sana vinahitaji pesa, na sisi hatuna mfadhili ambaye kwa sababu ametufadhili moja kwa moja anatuingizia kipato katika jamii hii ama katika kituo hiki, ila tunahitaji tu misaada ya watu mbalimbali ikiwemo wewe unayetuangalia muda huu. Basi nikuombe mimi mtangazaji wa Twari Online TV katika kipindi hiki cha Sauti ya Jamii uweze kushiriki nasi kwa msaada wako na kwa ushirika wako kwa kile ambacho unaona unaweza kutusaidia sisi wanahisani katika malezi yetu ya kuwalea watoto yatima, basi tutakipokea na Allah atakulipa zaidi. Sisi sio walipaji, wote ni wakupita tu hapa duniani. Basi tia sadaka yako ama shiriki kwa vile unavyoweza, naamini Allah atalifanikisha jambo hili na tutaweza kufanikisha kwa vizuri zaidi. Sasa basi kwa sasa hivi niweze kuachana na ndugu mjumbe na moja kwa moja sasa tuwaelekee kwa mzazi ama muasisi mkuu wa kituo hiki cha Al-Hisani kilichopo hapa maeneo ya Kibada. Na sasa moja kwa moja tunaenda kuonana na muasisi mkuu wa kipindi hiki wa kituo hiki cha Al-Hisani hapa Kibada. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, sasa sambamba kabisa kama nilivyokuambia, tumehamia upande wa muasisi mkuu ama mlezi mkuu wa kituo hiki cha Hisani Orphanage Center hapa maeneo ya Kibada. Na hivyo tutaomba tufahamu mawili matatu kutoka kwake japo kwa uchache, kwanza tuweze kupata kumfahamu kwa majina yake na mengine inshallah tutaendelea nayo katika kipindi hiki. Naam, mama mlezi, karibu uweze kuwafahamisha wana kipindi wa Sauti ya Jamii wapate kujua japo kwa majina yako ni nani na mengine tutaendelea nayo inshallah.
Mimi kwa majina naitwa Hidaya Shukrani Mtalemwa.
Hidaya Shukrani Mtalemwa. Na mamangu mama Hidaya, japo kwa haraka haraka, kwa maana muda ushatutupa mkono, tulikuwa tunaomba kwamba tufahamu sababu kuu iliyosababisha wewe kuwa na wazo la kuanzisha kituo hiki cha Al-Hisani cha malezi ya watoto yatima. Sababu kuu ilikuwa ni nini ambayo ilisababisha hiyo?
Sababu kuu iliyonisababisha kulea watoto yatima na watoto wenye mahitaji maalum, na mimi nimepitia kwenye uyatima. Nimelelewa katika mazingira magumu sana, nimekosa mahitaji yangu ya kimsingi, nimekosa elimu kutokana na kuwa mpweke. Mimi nililelewa na bibi yangu.
Ndio.
Babu ndo alionilea kutoka mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kule kulikuwa na yatima wengi sana ambao walikuwa wanakosa mahitaji yao kama mimi, wanafanya biashara ambayo bado haijafikia umri wao kutokana na mazingira ya yatima. Kwa hiyo na mimi niliguswa nikaazimia kwamba na mimi nitumie nguvu zangu na watu watumie pesa yao tufanye jambo zuri la kusaidia watoto yatima.
Na sapoti kwa jamii ama mapokezi kwa jamii baadaye kuamua hili jambo ama kuliwaza hili jambo la kulea watoto yatima, jamii ilikupokea vipi katika sapoti yao?
Jamii imepokea, kila mtu anavyopokea tofauti tofauti, lakini kila anayejaliwa anasaidia anachoweza. Anasaidia anachoweza na tumesaidiana.
Yatima tunawapata kwa njia stahiki ambayo inastahiki kupokea yatima, lakini bado jamii haijapata elimu yatima katika msaada. Bado watu wengi hawajaelekezea nguvu zao katika kusaidia jamii kwa kweli inayohitaji. Wanasaidia mambo ambayo hayana kimsingi zaidi kama watoto.
Na
hapa mimi nilipo bado sijapata makazi ya kudumu.
Sawa, hivi unahisi kwa nini jamii bado haijapata elimu ya watoto yatima au wapo nyuma kuhusu swala hili? Ni nini kinasababisha hivyo?
Wengine matajiri wapo, lakini mwingine anapenda kutoa labda aonekane, kila mtu amuone huko kwa nje ya jamii, kutoa siri, kusema ngoja niende sehemu fulani nisaidie jamii. Ni wachache ambao wanaitikia hivyo, ni kutokana na elimu ambayo haijapatikana.
Inawezekana ikawa watu hawabaini sababu ama faida za kusaidia watoto yatima, japo kwa uchache tupe walau sababu tatu ambazo zinawezekana ikawa watu hawabaini, zikawabainisha na wakafahamu kwa namna gani wakafaidika kupitia watoto yatima, na wao wakashawishika kuleta mahitaji yao ama kuleta msaada wao katika kituo hiki.
Faida wengi hawajajua maana ni yatima ni nini, anahitaji nini, lakini wakipata elimu pia kujua kwamba jamii nayo inahitaji, jamii inastahiki, hawa ndio jamii ya kesho ambao tutapata mainjinia, madaktari, ambao tutapata warusha ndege, ambao tutapata mashehe, watu wakihamasika na kujua hivyo. Na wengine wanajua, lakini unajua mwanadamu anapenda akitoa kitu mwingine aonekane, Matangazo.
anataka ni matangazo.
Japokuwa wengi wapo ambao wanajitahidi na matajiri wapo wazuri ambao wanasaidia jamii.
Sawa. Na katika malezi haya tangu ulipoanzia mpaka ulipofikia, changamoto zake zipoje ambazo zinakwamisha baadhi ya mambo katika malezi haya?
Changamoto zipo ni nyingi ambazo zinakwamisha. Kwa mfano kama nilivyosema, hii Hisani bado haijapata makazi ya kudumu.
Ni makazi yake ni ya kuhamahama.
Hapa tumepanga sehemu ya 9 hii. Kwa hiyo tunaomba aliyeguswa atusaidie, jamii elimike, ijue jambo tunalosaidia ni watoto wa ndugu zetu wote, sio wa Hidaya tu. Kesho hao wakielimika akasaidia jamii na taifa kwa ujumla, itakuwa inapendeza zaidi.
Na katika swala la elimu hapa Al-Hisani, elimu inapatikana vipi? Kwa maana elimu ya dunia na ya akhira, mgawanyo wa elimu hapa unapatikanaje? Ama mna shule yenu?
Sawa, hatuna shule. Watoto wanaenda mashuleni kama kawaida, wanasoma alafu wanarudi nyumbani. Hapa wanakorudi ndio wanakuja kupata dini.
Kwa maana wanasoma shule za serikali.
Za serikali. Shule za serikali. Na wengine wapo wa private ambao wanalipiwa. Mfadhili anajitokeza, mimi mtoto nitamlipia kiasi fulani.
Sawa. Na kwa tulivyokuja hapa sisi wana Twari Online TV, wakati tumefika tuliona baadhi ya watu wanaingia, mfano GSM sijui alikuja hapa, wameleta baadhi ya bidhaa zilizokuja nazo, wameleta, wamefanya alikuja kuyafanya. Hivi utaratibu wa vitu kama vile, ikitokea kama kuna mtu naye ameguswa na jambo kama lile anataka kufanya vile, utaratibu wake upoje? Kuna process gani za kufata mpaka aweze kuja kuleta kile ambacho amekiandaa?
Process ni kugonga hodi tu getini. Kama una namba yangu kanipigia, bwana, siku fulani tarehe fulani tunakuja kusaidia tu. Tuambie ni changamoto gani, changamoto na kueleza hii na hii na hii, basi unakuja kusaidia watoto. Ni muda wako na kutoa taarifa basi.
Basi ningekuomba mama uweze kutaja namba muda huu kwa yule anayetuangalia na kutusikiliza, basi aweze kunakili hizo namba, ikiwa ameguswa basi aweze kufanya mawasiliano na wewe afanye.
basi, Amina. Tunashukuru sana kwanza kwa hii TV nini?
Twari Online TV, Twari Online TV.
Twari Online TV kwa kuja kujua umuhimu kwamba hao watoto sio wa Hidaya tu, watoto wetu wote, na kuja kujua changamoto zao. Changamoto kwa kweli ziko nyingi, mwisho tutataja namba.
Inshallah.
Changamoto ziko nyingi kama nilivyosema, hapa ni kodi, tunahitaji kodi, tumepanga. Lakini kuna mahitaji ya chakula ya kila siku. Watoto 86 si wadogo, wanahitaji mahitaji ya kila wakati Lakini kuna mahitaji ya shule, uniform, viatu, nguo, mabegi, vitabu, tuition, vyote vinahitaji pesa.
kabisa.
Lakini kuna bima, hatuna hata bima moja, watoto wote 86 wanahitaji matibabu, saa nyingine wanashikwa kwa pamoja wengi.
Na ikitokea labda mtu huko akasema bwana, mimi nimeguswa na jambo hili, basi nahitaji kuja kuchukua baadhi ya mtoto niweze kuwa naye binafsi nyumbani kwangu, utaratibu upoje?
Utaratibu lazima apitie sheria.
Apitie sheria.
Sio jepesi. Anapitia sheria, ustawi wa jamii, wanampa taratibu ambazo za kuasili mtoto.
Ila ni ruksa kufanya hivyo.
Ni ruksa.
Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, kama tulivyoweza kuyasikia na kuyaona mawili matatu kutoka kwa mama yetu ama Bi Hidaya. Hivyo sasa anamalizia kutaja namba hapa, na ukiguswa na jambo hili moja kwa moja utampigia Bi Hidaya ama utatutafuta sisi Wanatwari Online TV, tutakufahamisha zaidi. Mama Bi Hidaya, karibu utaje namba.
Namba yangu ni 0655 332 998.
0655 332 668.
0655 332 998 au 07 0762
0655 332 998 0762 026 386.
026 386. 0762 026 386.
0762 026 386.
Karibu sana, tuko Kigamboni.
Shukrani.
Kibada.
Basi shukrani mama yangu, ni sisi tumekuelewa na tutalifanyia kazi inshallah. Allah atatia wepesi katika jambo hili, yatafanikishwa kufanikishwa kwa idhini yake Allah. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, sasa sisi tumefika hapa na kama ulivyosikia mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu ama mzazi wetu. Sasa tunahama moja kwa moja tunaenda kwa baadhi ya wajumbe ambao nao wanahusika katika kipindi hiki ama katika tasnia hii ya malezi ya watoto yatima hapa Kibada maarufu Al-Hisani. Naenda kutembelea baadhi ya wajumbe wengine na utaweza kupata mengi ambayo yapo katika jamii hii, katika kituo hiki. Naam. Naam, ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, sambamba katika kipindi hiki kinachoruka hewani hivi sasa, Sauti ya Jamii. Hivi sasa nipo na mwalimu ama ostaz wa dini katika kituo hiki cha kulea watoto yatima hapa Kibada kinachofahamika kwa jina ya Hisani. Sasa basi tuweze kupata utambulisho kama ilivyo kawaida, tumfahamu ni nani kwa majina, then tutaendelea na mengine. Ndugu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ali Salim, ni ostadhi katika kituo hichi cha Hisani Orphanage Center.
Naam, sasa mwalimu wa kituo hiki cha watoto yatima hapa Kibada, tulikuwa tunaomba tufahamu japo kwa uchache ufundishaji wako na mapokezi yako kwa watoto yatima kupo vipi katika Qur'ani na dini kwa ujumla?
Alhamdulillah, sisi hapa tunafundisha syllabus ya ambayo inatupelekea sisi watoto kuwa na maadili yaliyokuwa mazuri. Tukianza na Qur'ani tukufu, watoto wanasoma Qur'ani tukufu kila siku, lakini pia wanasoma tarehe bimaana sira, lakini pia wanasoma na hadithi na tafsiri ya Qur'ani baadhi yao. Lakini pia wapo waliomaliza mashafu na pia tumewaanzisha baadhi yao kuhifadhi. Kwa sababu tunafanya hayo ili kuweka ulinzi wa kiimani katika nyoyo zao, ili sisi kazi kwetu sisi ya ulinzi wenye pesi kwao. Tupo hapa tunawafundisha kila siku kwa sababu hiyo, ili na wao wamjue Mungu wao, lakini pia baadaye bila kuwa na dini basi hata taifa halitokuwa taifa zuri
kabisa. Na katika mazungumzo tuliofanya huko nyuma na baadhi ya wahusika wa kituo hiki cha watoto yatima, tumeweza kuambiwa hapa ndani zinahusika dini zote mbili, ikiwa Waislamu na Wakristo. Je, katika mahusiko haya ni wingi upo wapi? Wingi ni Waislamu ama wingi wa Kristo?
Wingi upo katika Waislamu, ni wengi kuliko ni Wakristo.
Na mapokezi ya usomaji wao wanafunzi hawa upoje? Kwa maana ungetupa labda idadi ya waliokuwa masafu na pia waliokuwa juzu ya kwanza, tujue idadi ipo wapi, wingi upo wapi?
Kwanza watoto wote kwa wote wapo 86, lakini pia ukitoa wasiokuwa Waislamu manake hatuwalazimishi kuingia katika dini hii kusoma. Kwa hiyo waliokuwa Waislamu waliokuwa mashafu wanafika 15, lakini 20, lakini pia waliokuwa majuzuu ni wengi zaidi yao, na maana kwamba ni wengi kuliko waliokuwa mashafu. Lakini pia tulioanza nao kuhifadhi wanafika hao 20 ambao waliofika mashafu.
Na mwalimu, changamoto zako katika ufundishaji wa watoto hawa zipoje? Labda maana katika kila jambo lina changamoto zake. Je, mwalimu, kuna changamoto gani unazozipitia katika kuwafundisha watoto hawa wa Al-Hisani?
Changamoto zipo nyingi kama unavyojua watoto muda mwingine kwamba wewe umepata dharura kidogo, umetoka mara moja, umewacha darasani, basi ukija unakuta washaondoka, watafute tena kama ilivyokuwa kanuni. Na ukiangalia mazingira yetu tofauti na madarisi zile ambazo za mtaani, kwa sababu sisi tunasomea katika eneo hili, kuna kosa kidogo na kwamba watoto kuumili na jambo moja kwamba hapo darasani, lakini hapa tunakaa Lakini changamoto nyingine inawezekana tupo kati ya darasa wakaja wageni, inabidi kwa tusitishe kidogo kuwapokea wageni, alafu tunaendelea na darasa letu. Kwa hiyo
Kwani huu utaratibu wa wageni kuna siku na siku au siku yoyote ukihitaji kuja unakuja?
Siku yoyote hapa mtu ambaye anahitaji kuja anafika, kwa sababu kituo chetu hakina mdhamini maalumu ambao anakimanage hichi kituo. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba donation za jamii wa hisani. Kwa hiyo hatujaweka limit kwamba ya kuja siku fulani. Kwa hiyo mtu siku ambalo kwa na nafasi anaweza akaja Jumamosi. Jumamosi na Jumapili ndio siku ambazo inabidi kusoma dini yetu sana, lakini pia ndio siku iliyokuwa na wageni wengi.
Mwalimu, katika hii elimu ya dini ni upo peke yako ama kuna mwingine unasaidiana naye?
Nipo mimi ambao ni Ustadh Ali Salim, lakini pia kuna ustadhi mwenzangu yupo anaitwa Khalfani. Leo bahati mbaya anauguliwa hajafika.
Na katika kupangilia ratiba zako za vipindi vya kusomesha vipo vipi? Maana wanafunzi ni wengi, wamefika mpaka 70 na huko.
Ndio.
Je, utaratibu wa kuwafundisha umewawekaje yani?
Tumewagawa kwa magroups. Kuna ambao wa mashafu, kuna sehemu yao ambao wanakaa, lakini pia kuna wale ambao waliokuwa juzu amma ambao wamefika kuanzia alhamdu paka mwisho, paka kuanzia alhamdu paka amma, pia hapo sehemu yao.
Ama
Lakini pia kuna wale ambao wanaosoma alfabeti alifu paka kufika alhamdu. Hawa wapo tofauti tofauti, na kuwafundisha kwao tunawafundisha kwa pamoja hivi, bimaana kwamba waliokuwa juzu amma tunaenda nao kwa kundi pamoja, lakini pia mashafu ndo tunawafundisha mmoja mmoja.
Katika hii imani yetu ama katika hii dini yetu hii, mapokezi ya wanafunzi kwa haya malezi ambayo mnaalia kiimani, je, wanayapokea vipi na upendo miongoni mwao upo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanapokea vizuri, kwa sababu tunaona ile athari, kwa sababu unapofundisha ili ionekane kwamba unafundisha athari ionekane ya kile ambacho unachokifundisha. Tukianza katika masuala ya ibada, tunaona kwamba hata kama ustadhi hayupo, lakini utakuta watu wanaswali, bimaana kwamba wameelewa kile ambacho tunachowaambia na tunachowaufisha. Lakini pia kwamba watoto wenyewe kwamba wanahurumiana, kwamba kila mtu anajua kabisa huyu mimi ni mdogo wangu, inapasa kwamba kumhurumia lakini na kumlinda.
Ndio kabisa.
Maana na hayo ndio mambo ambayo tunawaambia tunapokuwa darasani. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo tunayaona madogo madogo ambayo tunajua kabisa kwamba hapa tulichokifanya kinaleta natija.
Ndugu mwalimu wa Al-Hisani ama mwalimu wa imani katika Al-Hisani, sisi Wanatwari Online TV tuna mengi ya kuzungumza na wewe, ila kutokana na muda kututupa mkono tunaomba tuishie hapa. Inshallah tutakuja tena kubaini mengine mengi kutoka kwako. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, bwana, kama ulivyopata kuyasikia mawili matatu kutoka kwa mwalimu wetu wa kutufundishia swala zima la imani na dini ndani ya Al-Hisani. Hivyo kama unavyoona hapa pembeni yangu kuna ukti wetu, dada yetu, na naye pia ni miongoni mwa watoto ambao wanajumuika kupewa malezi katika kituo hiki cha Hisani kilichopo Kibada. Basi pia walau kwa uchache tutapata kumsikia kwa utambulisho wake, na baada ya hapo tutapata mawili matatu kutoka kwake. Dada yangu, karibu tuweze kufahamu kwa majina. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rahma Msham Athmani, naelewa katika kituo cha Hisani Orphanage Center. Ni mwanafunzi niliyehitimu kidato cha sita kutoka shule ya Morogoro Secondary School. Hivi sasa matokeo yametoka na natarajia inshallah kwenda chuo.
Dada Birahma, niweze tu kuuliza labda una muda gani tangu umeanza kuishi hapa Al-Hisani?
Nimeanza kuishi Hisani tangu nikiwa mdogo, nikiwa na umri wa miaka 4 mpaka kufikia hivi sasa na miaka 19.
Na ulikuwa unasoma shule?
Nilikuwa nasoma shule ya msingi. Nimesoma, nikaja nikasoma sekondari, nikaja nikapangiwa advance, ndio nimemaliza mwezi wa 5 mwaka huu hapa advance, ndio naelekea chuo, nafikiri ni mwezi wa 10 au mwezi wa 11.
Unaelekea chuo. Bwana, ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, sambamba kabisa katika kipindi hiki cha Sauti ya Jamii, umeona bwana kwa namna gani walezi na wasimamizi wa Hisani wanapopambania katika swala zima la elimu, sio elimu ya dunia tu peke yake, mpaka ya akhira tumeona. Na hapa nipo na dada yangu pembeni kabisa, umeweza kusikia bwana tangu alipoanza ni alikuwa yupo hapa hapa Al-Hisani katika malezi yake kipindi yupo mdogo mpaka ameweza kufikia kusoma elimu ya shule ya msingi, kadhalika sekondari, lakini pia sasa hivi ameweza kupasi kuelekea chuo kutoka 6. Basi ukiwa kama umeguswa na jambo hili, angalia watu wanapopambana na neema za Allah, wanapopambana kuwalea watoto hawa ambao hawana mahitaji, Hivyo basi na wewe jitahidi uweze kutoa support yako katika watu kama hawa. Hakika Mwenyezi Mungu ana makusudi yake katika kila jambo. Hivyo basi jitahidi uweze kushiriki kwa kile ambacho amekuruzuku Allah katika riziki yako, uweze kutoa na Allah atakulipa mbadala wa wewe kufanya yote ambayo umeyafanya. Kwa hakika unavyoona bwana dadangu huyu hivi sasa anatarajia kwenda chuo, lakini hakuna mtu ambaye amesema anamsimamia direct moja kwa moja kusema atamaliza masomo yake yote mpaka atakapofikia. Hapana, ni hisani tu wenyewe ndio wameamua kujiruzuku hilo na wamejitwisha jambo hilo. Hivyo basi kama likiwa jambo hili ni la hisani, basi na wewe pia linakugusa na linakuhusu. Ikiwa umeguswa na kwa namna moja ama nyingine, basi utaweza kuchukua namba ambazo zinapita hapo chini, utafanya mawasiliano na utapewa mwongozo namna ya kushiriki jambo hili ambalo limetugusa sisi wanatwali mpaka kufanya safari kutoka tulipotoka kufika hapa kuweza kufanya tuliyoyafanya. Na sasa nifike mwisho wa matamati kwa kufunga kipindi hiki, ila nikusii tu kama bado hujasubscribe channel yetu ya Twari Online TV uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo inapita hapo chini, lakini pia uweze kufahamu yote ambayo yanahusika na yanakuja live kabisa kupitia Twari Online TV. Kwa kumalizia, niweze kumuuliza swali moja dada yangu ambalo sikuweza kumuuliza na itakuwa ndio la mwisho katika kipindi hiki. Dada Birahma, je, katika usomaji wako, elimu yako, labda malengo yako na ile future yako uliyojiwekea ama ndoto yako, kama ni kuja kuwa nani baadaye katika usomaji huu wa elimu yako?
Nashukuru sana kwa kuniuliza hilo swali. Katika usomaji wangu kwenye elimu yangu, ndoto yangu kubwa na matamanio yangu ni kuweza kuwa mwanasheria. Niweze kuwa mwanasheria kwa nini? Ili niweze kuwatetea na kuwasaidia watoto wenye mahitaji kama mimi, niwasimamie watu wote waliokosa haki zao za msingi. Kwa mimi kama mwanamke nitasimama, nitakuwa balozi wa kwanza katika hichi kituo cha hisani kuweza kuwasimamia ndugu zangu, watu wengine, mlezi wangu na sana sana na wale watu ambao wanyonge wasioweza kujitetea haki zao za msingi.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, kama ulivyosikia ndoto za Bibi Rahma, bwana anataka kuwa mwanasheria ili aweze kupambana na kuangalia namna gani anaweza kutatua changamoto hizi za watoto yatima kama alivyopitia yeye. Basi ni kusii tu katika kuziendeleza na kuzikuza na kuzifanya ziweze kuthibiti na kuwa moja kwa moja kutimia ndoto hii. Basi onesha sapoti yako katika ili swala la malezi bora kwa watoto yatima, na tuweze kushirikiana kwa pamoja sisi na nyinyi. Hakika sisi wote wa Allah na kwake tutarejea. Basi hakika huwezi jua kesho itakuwaje, kesho yako. Weza leo ukawa umekaa hapo na familia yako, ila kesho kaondoka ukaacha familia yako, hakuna kuishika, nao pia atakuwa miongoni mwa wale kuitwa watoto yatima. Basi angalia kwa namna moja ama nyingine unashiriki vipi jambo hili ili kuweza kufanikisha jambo hili tuweze kwa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa niweze tu kufunga kipindi hiki, na insha Allah tutaonana katika vipindi vingine na mbeleni, insha Allah Allah atatulipa heri kwa muda mchache ambao tumeutumia. Wewe umekaa kutusikiliza sisi na kutuangalia sisi hivi sasa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.